Pendwa, na kualika kwa fundisho letu la siku hii ya leo. Kwa lugha ya Kiingereza nasema enemies of our salvation. Kwa lugha ya Kiswahili ni adui wa wokovu wetu. Adui wa wokovu. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, natokea jimbo Katoliki kuu la Mombasa, Kenya. Wiki jana tumeongea kuhusu kujulikana au kutokujulikana kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu, na wiki kabla ya hiyo tuliongea kuhusu nguvu ya mahusiano, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, na yale ndiyo yanayoashiria kama anajulikana kweli ama hatujulikani. Na leo tunaangalia kuhusu wokovu wa safari ya wokovu, kuangalia kama bado tupo kwenye safari ya wokovu au tuko nje, na ni nini ambaye ni adui kuu ya wokovu wa safari yetu ya wokovu. Wakati mmoja nilimsikiliza Mtakatifu Jean Baptiste Maria Vianney ambaye alikuwa ni padri Mkatoliki wa kutoka kule Ufaransa, aliyezaliwa mwaka wa 1786 na akafa mwaka 1859. Alikuwa anazungumzia kuhusu adui ya wokovu, the enemies of our salvation, na akasema jambo ambalo liliniguza sana. Akasema adui wa wokovu wako sio wale wanaokudhulumu, sio wale wanaokutesa, hao si maadui wa wokovu wako. Alisema wale wako pale ili waweze kuchonga utakatifu wetu, waweze kutufanya tuwe wanyenyekevu zaidi na watiifu zaidi, na waweze kutondolea kiburi, ndio tuwe katika safari hii ya wokovu. Kwa hiyo wale wanasaidia kwenye safari hii wala si maadui. Ni jambo liliguza sana niliposikiliza na nikatafakari kuhusu mama ambaye alifumaniwa kwenye kitendo cha uzinzi. Yule mama akaletwa kwa Yesu, wale jamaa wanataka kumpiga mawe, lakini wakati aliletwa kwa Yesu alinyenyekea na akaamua kubadilisha maisha yake na akapokea wokovu wake kutokana na wale waliokuwa wanataka kummaliza. Walitumika kama ngazi ya kuweza kumfikia Yesu na akapata wokovu wake. Hata ukiangalia mitume wakati walinyanyaswa kule Yerusalemu, ndio walitoka akatuletea wokovu hata hapa Afrika. Kama hawangenyanyaswa, wokovu haungetufikia kwa haraka. Kwa hivyo wakati mwingine wale tunaona kama ni watesi wetu, Mungu anaweza kuwatumia kuweza kutuongoza kwenye wokovu wake. Maneno haya ya mtakatifu huyu Jean Baptiste Maria Vianney yalifanya nikatafakari tena kwa undani maneno ya Kristu wakati anamjibu Petro na mitume wengine kuhusu chakula na unajisi. Yesu alisema hivi kwenye Mathayo 15 mstari wa 16 hadi 20. Yesu akasema, hata nyinyi hamuelewi? Anawauliza wale mitume Petro na wenzake, nyinyi pia mnafanana na watu wa mataifa ambao hawaelewi. Nimekaa na nyinyi, nimekula na nyinyi, nimesema na nyinyi, nimewafundisha, hata nyinyi hamuelewi? Ndio anauliza. Lile swali inawezekana hata mimi na wewe tukaulizwa leo kama Wakristo, kwa maana nafahamu mambo mengi sana ya Ukristo, lakini inaweza kuulizwa lile swali hata sisi hatuelewi. Mstari wa 17 anasema, je, hamuelewi kwamba kila kinachoingia kinywani huenda tumboni na baadaye hutolewa nje chooni? Kristo anasema chakula ukila hakikupatii unajisi, kinaingia tumboni, kinaingia kwenye kinywa mpaka kwenye tumbo, alafu na kutoa chooni. Hiyo ndio kazi yake, imekwisha. Kimekupa afya nzuri na mabaki yake ni chooni. Anasema chakula sio kitu ambacho kinatia miili yetu najisi, maisha yetu najisi. Anajaribu kuelezea kwa maana walikuwa wale Wayahudi, wale wa Mafarisayo wana complain ya kwamba mitume wanakula bila kunawa mkono. Mstari wa 18 asema, lakini mambo yatokayo kinywani hutoka moyoni, na hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Maana moyoni hutoka mawazo ya uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushahidi wa uongo na kashfa. Hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Lakini kula chakula bila kunawa mkono hakimtii mtu unajisi. Analeta mabadiliko makubwa toka mtazamo wa wanadamu.
Wanadamu kwa mara nyingi tunaangalia kwa nje, tunasema kwa Kiingereza externalities, mambo ya nje tu. Ndio maana hata wakati COVID imekuja tumeweka mkazo mkubwa kwa mambo ya nje, kunawa mikono, kuvaa mask, kuweka ile social distance, ni mambo mazuri, lakini Kristo anasema haya nje si yale yanayekutia najisi. Hata chakula unachokula hakikutii najisi, kwa maana unajisi unatokana na kile kiko moyoni. Toka moyoni ndio kunatoka mambo mengi ambayo si mazuri, na yale ndio yanatutia unajisi. Amepeana mifano kadhaa. Uuaji na uaviaji mimba, abortion, inatokana na moyo, iko ndani. Umefanya uamuzi wa ndani tayari, umejitia najisi, ndio unafanya kile kitendo, ndio unatamka mambo mabaya. Kwa sababu mwanadamu tulisema ni mwili, roho na nafsi. Na mwili ni wa nje tu, mwili utazikwa na utaoza, lakini roho na nafsi itaishi, ndio wewe kabisa. Sasa kinachokutia najisi ni kile ambacho kinakuaffect wewe kabisa ndani ya moyo wako. Mambo ya hongo, mambo ya wizi yanatutia najisi, na haya ni mambo ambayo dunia leo yanaonekana kila wakati yamekuwa kama kawaida. Uasherati, uzinifu, haya ndio mambo yanatia mtu na anatoka ndani ya moyo. Dhambi ya ngono ndio dhambi pekee ambayo mtu anatenda kwa mawazo yake yote, kwa akili yake yote, kwa ufahamu wake wote na mwili wake wote. Ndio dhambi pekee Biblia inasema ambayo unatenda ndani ya mwili wako ambayo ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinakutia unajisi kuliko dhambi ya uasherati. Unaitenda ndani ya moyo na akili na nguvu zako zote. Wivu na masengenyo, Yesu anasema haya ndiyo mambo yanatia watu najisi. Kashfa, kusema wengine uongo, haya ndiyo mambo yanayotutia najisi, asema Bwana, wala siyo chakula. Maneno haya ya Yesu yanafanana na maneno ya Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alisema hivi kwenye Luka 3 mstari wa 7 hadi 20. Biblia inasema, basi Yohane akawa anawaambia watu wengi waliofika ili awabatize, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewadokezea mkimbie ghadhabu inayokuja? Jamani, mara nyingi watu wanasema, wakati mwingine mafundisho ya Mungu yanakuwa ni makali. Hatutumii ukali wowote. Yohane Mbatizaji angekuja leo hapa, angetuita kizazi cha nyoka. Maneno makali. Kizazi cha nani amewadokezea haya mambo? Ndio anavyosema. Sasa heri tudokezewe na tuyafuate ili tuondoke kutoka kuwa kizazi cha nyoka tuingie kizazi cha Wakristo wa kweli. Anasema mstari wa 8, onesheni kwa vitendo kwamba mmetubu. Sio kwa maneno tu, onesheni kwa matendo ya kwamba mmetubu. Msianze sasa kujisemea baba yetu ni Abrahamu. Na waambieni hakika Mungu anaweza kuyafanya mawe haya yawe watoto wa Abrahamu. Yohana Mbatizaji anasema sio kusema kwa mdomo tu, sio kujivunia kuwa watoto wa Abrahamu tu, haitoshi. Anasema sio kujivunia kuwa Mkristo tu, sio kujivunia kuwa Mkatoliki tu, sio kujivunia kusema tu umeokoka tu. Anasema haya hayatoshi, onesheni au thibitisheni imani yenu kwa matendo. Tuithibitishe kwa matendo. Yakobo 2:17 inasema imani bila matendo imekufa. Na ndio Yohana Mbatizaji anasema anayekuja kutengeneza njia ya Kristo, anayetuambia tengenezeni mapito mfalme apate nafasi, anasema imani bila matendo, wokovu bila matendo imekufa. Na hata kile kitabu cha Tito, barua ya Tito, Paulo anamwandikia Tito sura ile ya 2 mstari wa 11 na 12 inatukumbusha kwamba neema imeachiliwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Kisha hiyo neema inatufundisha na kutuagiza tuache uovu wote, tuwe na matendo mema, matendo ya kimungu. Hamna wokovu bila matendo. Tunaokolewa kwa neema ili tuwe na matendo, ndio Biblia inavyosema. Haya mambo ndio yanatutia unajisi. Na Yohana anakumbusha kwamba Mungu anaweza kuinua hata mawe na yakawa ni Wafuasi hao uzao wa Abrahamu. Mawe anaweza kainua kizazi kipya tokana na mawe, kwa maana kwake Mungu hakuna lisilowezekana. Yohana aendelea kusema mstari wa 9, basi shoka liko tayari kwenye mizizi ya mti, hivyo kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Mtawajua kwa matendo yao, mtawajua kwa menendo yao, mtawajua kwa maneno yao. Na mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Hiyo ndio itadhihirisha kama tunajulikana au hatujulikani. Hiyo ndio itadhihirisha kama uhusiano wetu, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu ni mazuri au ni mabaya. Hiyo ndio itakwambia kabisa adui yako ni nani. Sio wale wanaokutesa na kusema mbali na haya mambo yanayotoka moyoni ndio adui wako wa kweli wa wokovu wako. Mstari wa 10 nasema, umati wa watu ukamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu, aliye na nguo mbili amgawie yule asiye na nguo, aliye na chakula afanye vivyo hivyo. Yohane Mbatizaji analeta ile injili ya Kristo kabisa, imani ya matendo, matendo ya huruma yakiwa na nia safi, nia ya kumpendeza Mungu, ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hii ndio italeta mahusiano mazuri na Kristo mfalme. Anasema wapeni chakula walio na njaa, wale ambao wako uchi wavike nguo, wale ambao ni wagonjwa tuwatembelee mahospitali, wale wako magerezani tuwatembelee, tuwafanyie mema, tuwahudumie wakati wako na mahitaji. Ndio Yohana anavyosema. Na hii inaingiana kabisa na ile Yesu ambaye Yesu anasema ya kwamba nilikuwa na njaa haukunipa chakula, nilikuwa uchi haukunivika nguo, nilikuwa mgonjwa hukuja kuniona hospitalini, nilikuwa kule kwenye kifungoni kule prison haukuja kuniona. Haya maneno yanaingiana kabisa. Tukikosa matendo mazuri, matendo ya huruma, wokovu wetu ni bure. Ndio anavyotuambia tufutu walio na njaa tuwape chakula, wale ambao hawana nguo tuwavalishe nguo. Haya matendo ndio Mungu anataka tuyafanye kwa nia nzuri, ili tuwe kwenye safari ya wokovu. Kama haya hayapo, yale maneno ya uchungu tena mazito, sikujui, tutaambiwa tunajulikana au hatujulikani. Matendo yetu ndio yataamua. Haya kabisa ndio mambo ambayo yanaleta adui, uadui na wokovu wetu. Haya mambo ndio yanaleta uadui. Mstari wa 12 unasema, nao watoza ushuru wakaja pia ili wabatizwe, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Naye akawaambia, msitoze ushuru zaidi ya kima kilichowekwa. Watoza ushuru, msitoze zaidi, msiibie watu. Chukueni ile ambayo inafaa. Wacheni wizi, wacheni kuumiza wananchi. Serikali inaambiwa, wale wanasiasa wanaambiwa, wacheni kuibia wananchi wanaopata hela yao kwa njia ngumu. Tunawaumiza kwa jasho yao ile ndogo, ndio tunaiba, ndio tunachukua ushuru wao tena ndio tutoza tena zaidi. Ndio anavyosema, kama unataka kuwa kwenye safari ya wokovu, unataka kujulikana mbinguni, unataka kuwa na mahusiano mazuri, wacheni kutoza zaidi. Na ile ushuru ambao watu wametoa, wacheni kuiba na kutumia vibaya. Ndio anavyoambia wakuu na watoza ushuru. Mstari wa 14, nao askari wakamuuliza, na sisi tufanye nini? Naye akawajibu, msichukue vitu vya mtu yoyote kwa nguvu, wala kumshtaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu. Haya ni mambo yanayotendeka leo. Yaani kana kwamba Yohana alikuwa anazungumzia leo. Polisi wanaambiwa wacheni wizi, wacheni ushahidi wa uongo, wacheni kuwapeleka watu mashtaka ya uongo, wacheni kuomba rushwa. Toshekeni na mishahara yenu kama mnataka kuwa kwenye safari ya wokovu, kama mnataka kuingia mbinguni, la sivyo hamjulikani mbinguni. Je, tunajulikana ama hatujulikani? Hata wananchi tunaambiwa tuache rushwa, tuache wizi. Watu wanaibiana hata kwenye ndoa, mke na mume, watoto wanaibiana. Tumekuwa sisi ndio adui kabisa ya wokovu wetu kwa matendo yetu. Adui si yule yuko nje, sio yule anayekusema. Haya matendo yanayetoka moyoni ndio adui ya wokovu wako na wokovu wangu. Mstari wa 18, hivyo pamoja na mawaidha mengine mengi, Yohane aliwahimiza watu Akiwahubiria habari njema. Lakini Yohane alimgombeza mtawala Herode kwa sababu alikuwa amemchukua Herodia mke wa ndugu yake na kumfanya mke wake, na pia kwa ajili ya mabaya yote aliyokuwa ameyafanya. Kisha Herode akazidisha ubaya wake kwa kumtia Yohane gerezani. Haya mambo yalikuwepo. Huyu mfalme anachukua mke wa ndugu yake. Mara ngapi tunaona kwenye televisheni siku hizi? Yaani jamaa kabisa wananyang'anyana wake, wengine mpaka wanafanya exchange program. Ndugu ananyang'anya ndugu yake mke, dada ananyang'anya dada yake mme. Mambo ambayo yako hata leo. Ndio tunaambiwa haya mambo ndio yanatutia unajisi. Haya mambo ndio yanafanya hatujulikani mbinguni. Ingawaje Yesu alichinjwa sadaka, inakuwa bado hatujulikani. Hata watoto wetu jamani, wameingia kwa mambo ya ngono, mambo ya masturbation, mambo ya fornication, mambo ya jamani, ni uchafu ambao unatutia najisi, kuangalia picha mbaya kwenye mitandao. Yohana Mbatizaji bado anasema na vijana wetu leo, anasema na wamama na wazee wote, anasema na sisi. Yale maneno ya Masia anayetuambia adui wa wokovu wetu ni haya mambo: kiburi chetu, tamaa ya mali. Kila kitu kimefanywa ni kana kwamba ni ngono. Hata ukiangalia matangazo yote kwenye vibao, kwenye televisheni, yani ni wasichana uchi. Mambo ya uchafu ndio yameingia kwenye akili ya mwanadamu. Yohana Mbatizaji anatuambia haya ndio adui ya wokovu wetu, sio yule ambaye anakusema. Adui yako yuko ndani ya moyo wako. Je, unajulikana au haujulikani? Je, mimi najulikana au sijulikani? Mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu na ya kwako yako vipi? Itathibitisha wokovu wetu. Na haya ndio atadetermine maneno gani taambiwa, tunajulikana au hatujulikani. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, tuweze kurudi kwa njia ya wokovu wa kweli. Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi 10. Yesu alifundisha kwa mfano. Alikuwa anafundisha kwa mifano mingi tu. Siku hiyo hiyo Yesu alitoka katika ile nyumba, akaenda na kuketi kando ya ziwa. Makundi makubwa ya watu yalimzunguka, hata Yesu akapanda mashuani akaketi. Makundi makubwa. Najua mara nyingi alikuwa anazungumza na wanaume 5,000 na wamama na watoto mara nyingi ndio wengi. Inawezekana wamama na watoto walikuwa zaidi ya 20,000. Kwa hivyo inawezekana hapo naambiwa makundi makubwa, alikuwa anasema na watu hata pengine karibia 30,000. Watu wote walisimama kwenye ukingo wa ziwa. Naye Yesu akawaambia mambo mengi kwa mifano. Sikilizeni, mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zikaanguka njiani, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye mawe, pasipokuwa na udongo mwingi, zikaota mara, kwa kuwa udongo haukuwa na kina. Jua lilipochomoza ziliteketea, na kwa kuwa mizizi yake haikuwa na nguvu, zikanyauka. Nyingine zikaanguka kwenye miamba, nayo ikawa kwenye miiba, nayo ikakua na kuzisonga. Nyingine zilianguka penye udongo mzuri, zikaota zikazaa, nyingine punje 100, nyingine 60 na nyingine 30. Mwenye masikio na asikie. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Kwa nini unasema na watu kwa mifano? Ndugu yangu, dada yangu, hawa watu ambao Yesu alikuwa anasema nayo ilikuwa ni umati mkubwa. Jinsi watu tunakwenda kanisani wengi, lakini inawezekana wengi wa hawa watu na wengi wanaenda kanisani tunatoka na stori nzuri sana. Inawezekana siku hii watu walitoka na stori ya nguvu, wakawa nasema Yesu amehubiri kweli. Inawezekana leo ukasikiza mafundisho haya ukatoka na hiyo mafundisho yalikuwa ni ya nguvu. Hiyo haisaidii chochote. Swali ni yanakusaidia namna gani? Kama yakusaidii kubadilika, basi ni kazi bure. Hawa jamaa waliondoka na stori, Lakini wachache, Biblia inatuambia mitume wakaenda kwa Yesu wakamuuliza, mbona unafundisha kwa mifano? Maana ya mfano huu ni nini? Wengi wameondoka, wachache wamerudi kwake, wanamuuliza waelewe mfano huu unamaanisha nini. Jamani, ndugu yangu, dada yangu, bila kuelewa neno la Mungu linamaanisha nini na kulifanyia kazi, kusikiliza tu ni bure. Mungu anasema tusiwe wasikilizaji tu wa neno, bali tu watendaji wa neno. Ndio Yesu akaeleza maana ya mfano huu, akawaeleza Mungu ndio mpanzi na zile mbegu ambazo zinapandwa ni neno la Mwenyezi Mungu. Anasema zilizoanguka kwenye njia au barabara ni wale watu wanasikia neno la Mungu na papo hapo shetani anaingia kwenye mioyo yao, analitoa lile neno kama vile ndege wanakula zile mbegu kwenye barabara. Sasa walioondoka wakaenda nyumbani, waliondoka wakiona hasara, mbegu zimeliwa. Walikuwa wanaona pesa, kwa maana dunia leo kama kuna adui mmoja wa wokovu wetu ni pesa. Pesa ni nzuri, lakini tamaa ya pesa ni mbaya. Naona mambo mengi yanaenda vibaya, watu wanaua kwa ajili ya pesa. Ndio sababu ni adui mkubwa sana wa wokovu wetu. Sasa anasema watu wengi waliondoka na story, wakaenda wakifikiria mbegu zimeliwa, wameenda hasara, waliona biashara, hawakujiona. Lakini wachache waliobaki wanaambiwa, jamani, hawa ni wale hata sasa hivi wanasikiza neno, lakini shetani anayakuwa kwa ajili ya mambo yaliyo moyoni si sawa. Kama uzinzi umejaa, uchawi umejaa, uasherati umejaa, corruption imejaa, chuki imejaa, masengenyo yamejaa, haliwezi likapata nafasi ya kumea. Ndivyo Mungu anavyosema. Sasa wale waliobaki wachache, iliwezekana walijiombea akasema, Mungu nisaidie nisiwe mimi ndio barabara. Lakini walioondoka na story walibaki na story tu, haiwahusu kabisa. Ndio Yesu anaeleza zile mbegu zilizoanguka kwenye miamba, kwenye mawe mawe, ni wale watu wanaopokea neno linawawasha ndani, wanasikia kubadilika, wanatoka na moto sana, lakini wakipigiwa simu kidogo tu kuna shida fulani, wamesahau yote, ile neno lote limepotea. Sasa walioondoka na stori, waliona mbegu kwenye mawe zimemea, hazina kina, zimechomwa na jua, zimebebwa na upepo, waliona hasara ya pesa. Lakini wachache waliobaki wakaelewa maana, walifanya toba na kusema, Mungu, ni mara nyingi nimesikia neno lako, lakini shida kidogo ilifanya nikaenda kwa mganga, kwa mchawi, na wakaamua kubadilika. Lakini waliondoka na stori, hamna mabadiliko. Ndio maana makanisa yamejaa, hamna mabadiliko, kwa maana mara nyingi tunatoka na stori. Mungu anihurumie, Mungu akuhurumie. Tuondoke maeneo ya stori, tupokee neno la Mungu, tulifanyie kazi, tubadilike, ili tuwe tunajulikana mbinguni, ili wokovu wetu kwenye hiyo safari ya kuelekea mbinguni. Yesu alishachinjwa sadaka, hiyo damu isipotee bure, ndugu yangu, dada yangu. Mbegu ambazo zinaanguka kwenye miba, wale walioondoka na stori wanaona mahindi, wanaona ngano kwenye miba inasongwa, imekosa kumea, imekosa kuzaa, wanasikia uchungu kwa maana wanaona hela imepotea. Waliondoka na stori, haiwahusu. Hawa wachache wanaambiwa, wale ambao zile mbegu zisongwa na miba, wanaelezwa ni watu ambao wanapokea neno linaanza kukua, lakini wakirudi kule kwa marafiki wao, wakienda kwenye baa, wakienda kule manyumbani, zile raha za dunia zinasonga, ile neno linakosa kuzaa matunda, halizai matunda kabisa. Raha za dunia ndio wale watoza ushuru wanaiba hela ili wajienjoy raha za dunia. Mambo ya dunia imepeleka mbio, mambo ya disco, mambo ya kanywaji, mambo ya ulevi, mambo ya ngono. Wanatafuta hela, wanaiba zaidi, wanatoza ushuru zaidi ili wakasherekee mambo ya dunia tu. Inasonga neno la Mungu haliwezi kuzaa. Askari wanachukua hongo, wanaweka mashtaka ya uongo ili wahonge wapate hela, ili waende kwa raha za dunia. Raha ya dunia imeharibu kabisa Ukristo wetu kwa njia kubwa sana. Hata wale wanandoa unakuta wanadanganyana kwa ajili ya raha ya dunia. Lazima uwe na nyumba ndogo, mpango wa kando. Raha ya dunia imeharibu Ukristo wetu, ndio ile miba inasonga. Vijana wetu kuona picha za ngono kwa ajili ya madisko, kwa ajili ya mapombe, kwa ajili ya mitandao. Mambo ya dunia, raha za dunia limesonga, neno la Mungu halina nafasi kwa maisha yetu. Na ndio maana yale maneno sikujui, kuna uwezekano mkubwa sana wengi wakalisikia.
Naomba Mungu anisaidie niondoe kwa hayo maeneo. Biblia inatuambia wazi, wengi wameitwa, wachache wameteuliwa. Wachache waliorudi kusikiza na kulifanyia kazi, waliojiombea wasio udongo mbaya, waliojiombea wasiwe miamba, waliojiombea wasiwe kwenye miba, waliojiombea wasiwe barabara ambayo ndege inakula, shetani achukua toka moyoni, mbali wawe udongo mzuri, waweze kuzaa mara 100, mara 60, mara 90, mara 30. Hata leo Yohane Mbatizaji bado anatuita kizazi cha nyoka. Sasa mambo hayajabadilika. Inawezekana ni mabaya kuliko wakati ule wa kwake. Bado Yesu anatukumbusha, anatuambia kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bado anatuambia. Bado manabii wamesema miaka nenda miaka rudi, wanasema badilikeni. Ndio maana Mungu ametuma manabii, ndio maana Mungu ametuma Kristo aje achinjwe sadaka ili tubadilike, ndio tuwe udongo mzuri, ndio tuweze kuzaa matunda, tena matunda yenye kudumu, matunda ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kujulikana, tusisikie maneno makali siwajui, ili tuweze kuwa na kiasi, ili tuondokee mambo wale adui wale wa wokovu wetu, tuje kwa njia ya wokovu, ili tuweze kuzaa matunda mazuri. Ili unapohubiri unahubiri na nia safi kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Unapofukuza mapepo usiambiwe ingawaje ulifukuza mapepo sikujui. Unapoponya wengine usiambiwe ingawaje uliponya sikujui. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anasema hata kula na yeye haitoshi. Unaweza kuwa meza moja na akwambia sikujui. Mungu anisaidie, akusaidie, nia yetu iwe sawa. Naomba nikuache na haya maswali siku hii ya leo. Wewe ni udongo wa namna gani? Wewe ni kizazi cha nyoka au kizazi cha Kristo? Wewe ni udongo wa namna gani? Je, ni barabara ndege wanakula? Je, ni miamba ambaye mimea haiwezi kumea, zile mbegu haziwezi kumea, zinachomwa na jua? Je, ni miamba? Je, ni ile miiba inasonga zile mbegu, au ni udongo mzuri? Wewe ni udongo wa namna gani? Mahusiano yako na Yesu yako vipi? Mahusiano, je, yanazidi kutiliwa nguvu ama yalikwisha? Unajulikana ama haujulikani? Ndugu yangu, dada yangu, kuna kazi ya kufanya. Mimi na wewe nafaa tujifanyie kazi, tufanyie wokovu wetu kazi ili tujulikane. Kuna maeneo matatu makubwa ya kufanyia kazi, ya kujiachilia ili tuwe kwenye ufalme wa mbinguni, na hata angalia wiki ijayo. Kwa leo jiulize, wewe ni kizazi kipi? Kizazi cha nyoka au kizazi cha Kristo? Ni nini kinachoondoa wokovu wako? Adui wa wokovu wako ni nini? Je, ni kiburi? Je, ni pesa? Je, ni ngono? Je, ni ulevi? Je, ni uchawi? Je, ni urembo? Je, ni mali ya dunia? Je, ni nini? Unajijua, Mungu anakujua. Funga macho yako, sema na Kristo Mfalme. Mlilia kuhurumia kusamehe. Mimi najililia mwenyewe. Anihurumia nisamehe. Anitakase kwa damu aliyomwaga msalabani. Anibadilishe nifanane na yeye, ili niwe kwenye safari ya wokovu, ili nijulikane mbinguni. Adui wa wokovu wetu si watesi wako, wale wanakuchonga uwe sawasawa. Kristo Mfalme, tuhurumie, tusamehe, tutakase kwa damu aliyomwaga msalabani, tubadilishe tufanane na wewe. Tupe neema ya kuweza kuelewa adui wa wokovu wetu ni nani, kwa maana adui yuko ndani ya mioyo yetu. Tumefungua mlango, ameingia ndani, na ndio maana wewe unasema unabisha. Atakayefungulia mlango uingie ndani, fanye makao, ili uweze kuondoa huyo adui aliye ndani ya mioyo yetu. Wewe ndio uishi pale, wewe ndio uwe Mungu wetu na Bwana wetu na kimbilio na wokovu wa maisha yetu hapa duniani. Tufanikishe mpaka tuje kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.